Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima, msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, karibu sana kwa sababu darasa la ushuhuda bado linaendelea na linaendelea kukupa mambo makubwa ambayo yanakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Na leo tukiwa ni kwenye darasa jingine na mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa, Esther Masanja, ambaye anatupeleka pia vizuri katika hili darasa na ushuhuda huu tukiwa tumepata nafasi na kibali cha kuchukua ikiwa ni Mei 2023, yani mwezi wa tano mwaka 2023. Karibu sana. Mimi naitwa Eric Eudax, ninakukaribisha kwa dakika zote ambazo utapata nafasi ya kusikiliza. Usiwe mchoyo, subscribe, share, comment ili uweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kupata mambo mengi na mazuri na makubwa kutoka hapa Promover TV. Leo mtumishi wa Mungu atagusia mambo mbalimbali, atagusia namna ambavyo Mungu alikuwa akimtokea na kumpeleka mbinguni na kupata nafasi ya kujua mambo mengi ambayo atatuwekea hapa na kutupa ama kutufanya tuimarishe imani zetu na kufika sehemu kubwa. Lakini kingine pia ni siri ipi inayofanya watu wengi waliookoka wasifanikiwe. Haya yote atayaweka bayana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja, ninamshukuru Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Leo nitazungumzia ni mwendelezo wa shuhuda. Nilishawahi kusema kwamba Kristo amekuwa akinichukua mara nyingi sana na kunifundisha mambo tofauti tofauti. Lakini haya yote lengo kuwapa habari watu wake waweze kuilisi mbingu. Lakini leo nitagusia vipengele ambavyo Kristo alinichukua na akaanza kunifundisha ni kwa nini watu wengi hawafanikiwi. Nitakigusia hicho kipengele, lakini leo nitazungumzia pia ushuhuda ambao nilivyowaona watakatifu wa Mungu huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema na ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu siku ya leo uko pamoja nasi, na mimi Bwana niko mbele zako kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao ulinipa. Asante kwa sababu ninaamini sitaonekana mimi, Kristo utaonekana ndani yangu, na utatumia kinywa changu kufikisha ujumbe huu kama mapenzi yako yatakavyo. Hivyo zaidi ya yote ninaita ufalme wako uje sasa mahali hapa. Naita nguvu zako ijidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote ninatangaza neno hili halitafika bure kwa mtu yoyote atakayelisikia, bali litabadilisha maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Asante kwa sababu Bwana ninaamini utakuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote ninateka kila roho na kila roho za kuzimu zinazosimama kuzuia watu wasielewe neno lako. Ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zianguke na kunyamaza kimya. Yoyote atakayesikia neno hili, Bwana, litazama kwenye moyo wake na ataelewa makusudio yako ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea nataka nizungumze kitu hiki. Siku moja Yesu alinichukua akaniambia kwamba unajua ni kwa nini Esther watu wengi wanaanguka? Ni kwa sababu watu wengi wanashindwa kukaa kwenye wokovu. Akaniambia hivi, ni kwa sababu watu wengi, Yesu Kristo wakati amegundua wale Wayahudi walivyokuwa wakimsumbua, wanamuuliza maswali, wewe ni nani? Hawamuelewi. Akasema ya kwamba nyinyi hamuwezi kuelewa, lakini mimi ninajua, kwa sababu ninajua nitokako na ninajua niendako. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 10 Wa 14. Biblia inazungumza hayo maneno. Yesu akawaambia ya kwamba nyinyi hamjui nitokako na nyinyi hamjui niendako. Kwa sababu mimi ninajua niendako na ninajua nitokako, kwa hiyo sio rahisi. Na ndio maana hata Yesu alipojaribiwa alishinda, kwa sababu alikuwa anajua jana yake na anajua kesho yake. Lakini kwa sababu watu wengi hawaujui wokovu wao, na ndio maana rahisi hata kuchukuliwa, ni rahisi hata kuwa mtu uko ndani ya Kristo, umeokoka, lakini bado unatenda dhambi. Au unaweza ukajaribiwa kwa mitego mingi katika haya maisha ya hii dunia, ukajikuta kwamba umechukuliwa. Ni kwa sababu gani? Hujui mbinguni, hujui tunakokwenda. Lakini akaniambia ya kwamba mimi Esther, ninakupeleka ukaone kule ambako baada ya maisha haya wote wanaoniamini mimi na kuzishika sheria zangu watafika huko. Na kisha akaniambia ya kwamba watu niwaeleze, niwaambie uzuri wa mbinguni. Huu ni ujumbe nitazungumzia namna Kristo alivyonichukua akanipeleka mbinguni na nikauona mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Misali sura ya 29 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba pasipo maono mtu huacha kujizuia. Kumbe Kristo alivyokuwa ananichukua kunipeleka mbinguni, mara ananichukua ananipeleka kuzimu. Lengo la Kristo watu wajue wanakotakiwa kwenda baada ya haya maisha. Kuna uwezekano kwamba watu wengi unaitazama dunia unaona ndo kila kitu, lakini mtu sasa ukijua kwamba kuna hii dunia na baada ya hii dunia kuna kwenda kuzimu au mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo Kristo alinichukua akasema leo ninakupeleka mbinguni, ambao ndio mji unaoandaliwa. Hapa leo nitazungumzia mbinguni, lakini kama nitazungumzia pia na paradiso. Nakumbuka hiyo siku aliniambia ya kwamba ndivyo itakavyokuwa baada ya watu kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona hivi. Nilikuwa katika maombi siku hiyo. Huu ushuhuda ilikuwa ni kama wa 8 hivi. Tulikuwa katika maombi na mara Kristo akanitokea. Aliponitokea alinichukua kama kawaida. Na ninakumbuka hiyo siku ndiliyokuwa siku ya kwanza ya mimi kuonekana nimevaa vazi jeupe kama yeye. Wafuatiliaji wa Promover TV nilisema kwamba awali alivyokuwa ananichukua kama tilipu 7 hivi. Kila alipokuwa akinichukua nilikuwa ninaonekana mavazi yangu, lile vazi langu lilikuwa ni jeupe, lakini sio jeupe lenye kung'aa. Lilikuwa lina madoa madoa meusi. Na alinisisitiza sana akaniambia, Esther, unatakiwa kudumu kwenye toba kila wakati. Na kumbuka hiyo siku sasa ni aliponitokea tulikuwa kwenye maombi, na kumbuka ilikuwa ni asubuhi, maombi ya alfajiri. Lakini tulipokuwa tukiendelea kuomba niliona mbingu zimefunguka na mwanga mkali ulishuka ukafunika kwenye ile nyumba tuliyokuwa tukiendelea na maombi. Tulikuwa watu wengi. Na mara tu nilimuona Kristo anasogea mbele yangu. Kufumba na kufumbua, nilijikuta kwamba mwili wangu ghafla umebadilishwa. Niliona kama nimevulishwa vazi, yani kwenye mwili wangu nimevulishwa vazi ambalo nilikuwa nalo. Na mara tu Kristo aliunyosha mkono wake, aliponigusa kwenye utosi, nilijikuta kwamba amenishika mkono wake wa kuume na tulikuwa tukitembea. Tulipokuwa tukitembea, mara nilijikuta kwamba tuko kwenye mji mzuri sana. Na huo mji mara nyingi naelezea, nasema kwamba niliona barabara ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri yenye kupendeza mno. Na mara nilijikuta kwamba tukiwa ndani ya ule mji, ndani ya ule mji nilishuhudia mbele yetu, niliona ni jumba kubwa kubwa.
Na hilo jumba kiukweli hata kulielezea uzuri wake ni vigumu kuelezea, kwa sababu hata nikijaribu kutazama hiyo picha huku duniani sijawahi kuona huo uzuri. Na niliona lile jengo lilikuwa limepambwa kwa lulu safi, limejengewa kwa dhahabu tupu. Na ninapozungumza dhahabu simaanishi au nitumie lugha kwamba kwa madini tofauti tofauti, kwa sababu niliona madini ya tofauti tofauti na mengine ambayo hapa duniani sijawahi kuyaona wala kuyasikia. Hata majina yake mengine sijawahi kuyaona, kuyasikia hapa duniani. Niliona kule lile jengo lilikuwa limepambwa kwa namna hiyo. Hata ukijaribu kutazama kwamba paa lake likoje, siwezi kuelezea. Kiukweli ramani yake hata kuielezea siwezi kuielezea, kwa sababu ilikuwa imejengwa kwa upana na kwa urefu juu, nilikuwa sioni mwisho wake juu, na wala pande nne zote sikuwa naona mwisho wake. Lakini mara tu tulipokuwa tumekaribia kwenye lile lango, Kristo kama kawaida yake alisimama kwenye lango. Aliposimama kwenye lango, nilishuhudia kwamba ndani ya lile lango, mara nikaanza kuona kule ndani. Nilishuhudia maelfu ya watu walikuwa wakiimba na kuzunguka, wakiwa wanazunguka zunguka. Siku ile Kristo hakwenda kuketi kwenye kiti cha enzi, lakini nilishuhudia wale watu walikuwa wakizunguka. Niliona ni watu. Kwa nini? Niliona ni kama walikuwa ni watu, niliona ni watu kwa sababu walikuwa wana sura ni kama wanadamu, na walikuwa wamevaa mavazi meupe sana. Lakini nilishuhudia kwamba kila mtu alikuwa na taji kichwani kwake. Lakini cha ajabu mimi nilishuhudia watu wote walikuwa na sura moja inayofanana. Huwezi kujua huyu mtu ana jinsia gani, wala huwezi kutambua. Na cha ajabu nilichokiona siku hiyo, niliona watu wote wana rangi moja. Sikuweza kuona eti huyu ni mzungu, eti huyu ni Mwafrika, eti huyu ni... Niliona watu wote walikuwa na rangi moja. Na ndipo Kristo aligeuka akaanza kunielezea, kwa sababu alikuwa kwenye ukingo wa lile lango. Akaanza kunielezea, akaniambia hao ndio watakatifu ambao wametoka duniani. Akaanza kunifundisha, akaniambia ya kwamba hao ndio watakatifu waliotoka huko duniani, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza na hadi mstari wa 3. Hao watu walikuwa wakiimba na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Biblia. Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona natazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu mamia 44,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika paji za uso zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alipata mafunuo. Huu ulikuwa ni ufunuo wa Yohana. Yohana alipewa ufunuo wa kutaka kuelewa baada ya Kristo kulichukua kanisa itakuwaje huko mbinguni. Tukiendelea kusoma mstari wa pili inasema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga kinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo nikasikia wale watu walikuwa wakiimba kwa lugha moja. Kule mbinguni sikusikia lugha eti sijui lugha ya watu wa kabila hili au Waafrika wanaongea hivi, sijui wazungu wanaongea hivi. Hapana, nilisikia watu wote wale, kinywa cha mtu kimoja kimefunguliwa, wote vinywa vyao vilikuwa vimefunguliwa. Walikuwa wanatembea ni kama watu wanaoongozwa, yani watu wanaolimotiwa. Hakuna mtu ambaye Labda hajui huyu namna ya kutembea, huyu hajui namna ya kucheza. Wote walikuwa wakifanya kwa stahili moja, na wote hatua zao zilikuwa zinafanana kama mtu mmoja, na walikuwa na sura moja. Kiukweli ni kwamba waliimba lugha za malaika, lugha ya mbinguni ambayo mimi kuielezea siwezi kuielezea. Walikuwa wakiimba kwa lugha moja na kwa sauti moja. Lakini nakumbuka tu ambacho nilikuwa ninaelewa au nilikuwa napata tafsiri ni kwamba walikuwa wanamtukuza Mungu. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kumwabudu Mungu. Na kitu ambacho nilikuja kushangaa sana, niliona ndani ya hao watu ni watu wenye amani, siwezi kuielezea. Unajua hapa duniani kumbe tuna amani ambayo imechanganyikana na hofu, tuna amani ambayo imechanganyikana na huzuni. Wakati mwingine unaweza, ndio maana hapa duniani unaweza ukasikia furaha wakati huu, mara dakika chache tena umesikia kitu cha kukuhuzunisha. Lakini mbinguni sio hivyo. Mbinguni ni furaha, amani, na kila kitu kilikuwa kinatendeka kwa furaha na amani. Niliona watu hao ni kama wamefika kwenye pumziko, tena pumziko la milele. Hakukuwa na wasiwasi eneo lile, hakukuwa na hofu yoyote eneo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho nilikuja kushangaa, niliona makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza ambalo niliona ni watu ambao ni wengi sana, maelfu ya watu walikuwa na mihuri kwenye paji zao za uso. Sasa nikajiuliza maswali kwamba hao ni kina nani, mbona wana mihuri na ni kwa nini wana mihuri? Akaniambia, Kristo akaniambia ya kwamba hao watu wana mihuri ni kwa sababu ni ishara ya mtu yoyote aliyetoka duniani lazima awe na muhuri. Kwa maana hiyo kuna utofauti wa malaika ambao yani kuna utofauti wa ile roho, zile roho ambazo hazikuvalishwa mwili. Kuna utofauti huo, hazikuvalishwa mwili. Kwa hiyo wale ni watakatifu, ni watakatifu. Lakini wale wote walishawahi kuja duniani wana mihuri. Yaani kwa maana gani, ina maana gani? Wale watu ambao wameenda mbinguni, wameenda mbinguni kwa sababu wametenda matendo mema. Pamoja na kwamba wako duniani, lakini wameishi maisha ya mbinguni pamoja na kwamba wako duniani. Na hiyo inadhihirisha ishara ya kwamba hao watu walishawahi kuvaa mwili, yani ile roho ilishawahi kuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 52. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 52, Biblia inasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilishwa. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo mara tu tukiwa kwenye lile lile lango, nikaona huku duniani mtakatifu anavyokufa. Nikashuhudia mtakatifu anavyokufa huku duniani anapokata roho. Kama unafuatilia shuhuda Promover, nilizungumza nikasema hivi, nilishuhudia mtu wakati anakufa roho akiwa ni mwenye dhambi. Yule mtu anapata shida, anapata mahangaiko, analia. Niliona yule mtakatifu wakati anakufa. Aliposogea yule malaika, nisikilize vizuri hapa. Wakati mtu nakufa, roho zote mbili huja. Mungu wakati ameumba watendakazi, namaanisha malaika. Kulikuwa na malaika kitengo chao maalum ni kwa ajili ya kuchukua roho tu. Na sasa wakati shetani anaasi, aliondoka pia na hicho kitengo.
Aliondoka na hicho kitengo. Kwa hiyo hata kule kwa shetani yupo mmoja, malaika mmoja ambaye anasimamia mwanadamu anapokufa, anapokata roho, anakuja huku duniani kujua. Na wale wako connection na roho za wanadamu, wanajua kabisa huyu mwisho wake umefikia hapa na huyu mwisho wake umefikia hapa. Kwa hiyo kazi yao ni kuzunguka zunguka huku duniani kwa ajili ya kuchukua zile roho, na kila mmoja anajua nafasi yake kwamba ampeleke wapi. Kwa hiyo mwanadamu anapokufa, haijalishi umeokoka hujaokoka, huwa hao wawili huwa wanashuka, anayetoka kwa shetani na anayetoka kwa Mungu wanasimama, na kinachofuata matendo yako ndiyo yanayokutambulisha, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Mstari sura Ufunuo 14 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, mtu matendo yake yanamfuata. Yanamfuata wakati gani? Wakati ukiwa unatembea hivi, wakati mwingine unaweza usijue kwamba matendo yako yanatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo ni mtu anapotaka sasa kufa, kila mmoja ana faili lake. Kuna faili hilo faili, kuna faili la mema na faili la mabaya. Kwa hiyo faili la mabaya anakuwa nalo yule malaika ambaye aliasi pamoja na shetani. Akisimama anaanza, wanaelezea mpaka tarehe mpaka dakika. Na yule mwingine pia wa Mungu na yeye anaelezea mpaka dakika mpaka saa ambao ulitenda, dakika ilikuwa saa ngapi na dakika ngapi, ilikuwaje. Yani ni kama picha. Kwa hiyo wakati unataka kufa, zile nani zote zinakuja mbele yako kama skrini mbele ya macho yako. Alafu we mwenyewe unaanza kujua kabisa unakoelekea ni wapi. Kwa hiyo nikaona mtakatifu wakati anakata roho, zile roho zote zilishuka. Na kisha yule malaika ambaye anatoka kwa Mungu nikashuhudia ya kwamba hata hakuwa na vipingamizi, kwa sababu lile faili la yule mtu siku zote ilikuwa inaelezewa. Nikashuhudia kwamba yule malaika wa shetani hata yeye alikuwa na faili lake, alikuwa akielezea hii dhambi. Wewe unasema huyu ni mtu wako, mbona hapa imeandikwa alitenda dhambi hii na hii? Lakini nilikuja kushangaa nikaona kwenye ile faili lake yule malaika wa kweli akajibu anasema ni kweli alitenda hii, lakini ilikwisha kufutwa, kwa maana alitubu siku fulani na tarehe fulani, na baada ya kufanya hivi alitubu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema watakatifu tuzidi kujitakasa. Kumbe tunatakiwa tudumu kwenye toba tu, kwa sababu kuna dhambi zingine ndogo ndogo sana zinaweza zikakupeleka kuzimu, na kuna dhambi zingine unaweza ukatenda bila kujua, lakini kama utadumu kwenye toba ni rahisi kumshinda yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona yule mtu sasa walivyoshindana kwa hoja hivyo, kiukweli hakukuwa na mgogoro sana, kwa sababu yule mtu matendo yake yalikuwa yanajieleza mwenyewe. Kulipotokea skrini kulikuwa kunaelezeka kabisa, tarehe fulani ni kweli alikosea hivi, alikuwa na hasira, lakini tarehe fulani alitubu, na hiyo dhambi katika ulimwengu wa roho inafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikashuhudia yule mtu, yule malaika alimsogelea. Alipomsogelea niliona yule mtu alinyanyuka. Yaani nitolee mfano wa kama vile nyoka anapokuwa, nyoka huwa wana tabia ya kujikoboa, lile gamba linabaki, afu unamuona anatoka hivi. Ndivyo nilivyoshuhudia yule mtu alinyanyuka kama alivyo, na alivyonyanyuka nikashuhudia sasa kumbe huyu mwanadamu unapokuwa unatembea hapa duniani, upo mwili wako wa rohoni unaokusubiri. Baada ya kulivua hili, unavaa mwili mwingine ambao huo mwili hauli, ambao huo mwili hauolewi, ambao huo mwili ni wa milele, ni mwili mtakatifu, ni mwili ambao hauna unajisi. Na nikashuhudia hivyo. Lakini wakati yule mtu alipomaliza hivyo, na ndipo niliona amegongwa muhuri. Kwa hiyo kumbe huwezi kufa bila kugongwa muhuri. Ukigongwa tu muhuri tayari unachukua ile nguvu ya kubadilika kutoka kwenye ule mwili wako na kwenda kuvalishwa mwili ambao ni wa milele. Sasa nikashuhudia hivyo, na ndipo nikaona sasa yule mtu Amechukuliwa na yule malaika. Alipoingia, wakati anachukuliwa huku, nilikuwa namuona na sura ya kibinadamu kabisa, sura ya kibinadamu kabisa, sura ya kibinadamu. Nilimuona tena huyu yule mtu hakuwa Mwafrika, nilishuhudia yule mtu alikuwa na sura ya kama wazungu. Lakini cha ajabu, alipoletwa tu kwenye lile lango, ameingia kwenye lile kundi, wala sikuweza kumjua ni nani, sikuweza kumfahamu tena ni nani. Na ndipo Bwana akaniambia ya kwamba ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Akaniambia ya kwamba waambie wanadamu wasidanganyike, yoyote aliyezaliwa sharti ataonja hukumu. Inategemea mwili wa mwanadamu, mwili wa mbinguni upo tu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba siku ile Yesu atakapokuja kutufufua huku duniani, atakapokuja kuwafufua waliokufa kabla yake. Kuna mtu, ngoja nielezee, kuna mtu aliuliza swali hivi, sasa wewe Esther unasema kwamba umewaona kule watu mbinguni, wameenda kule paradiso. Sasa itakuwaje siku ya hukumu? Mbona Biblia inasema ya kwamba watafufuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, ni kweli tuko mbinguni, lakini siku ya hukumu, kwa sababu watu wote wako paradiso, hawako mbinguni. Ili sasa twende mbinguni, sharti mtu aliyekufa ni lazima mwili wake ule wa rohoni utakuja kurudia hapo alipowekwa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema Yohana aliona kuzimu inawatapika watu. Aliona bahari zinawatapika watu. Bahari kwa nini zinawatapika? Zinawatapika, kuna watu wamefia kwenye maji, ndo kaburi lao. Kuna watu wengine wamekufa tu kama hapa, wakaoza wakasambaratika. Lakini kumbuka kwamba ile roho ikirudi itakuja kurudia pale ilipotokea kwenye huo mwili. Iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashuhudia hivyo. Na mara Kristo nikashuhudia watu wengi wanaimba, wanashangilia. Nimezungumza, nimesema kwamba niliona wale ambao walikuwa na kwenye paji zao za uso walikuwa na mihuri. Hiyo mihuri ndio inatambulisha kwamba huyu mtu siku ya yani inaonyesha kwamba huyu mtu alikwisha kuvaa mwili wa udongo ambao tayari huyu mtu ni watu wawili. Mwanadamu wa Mungu, yani mwanadamu wa rohoni na mwanadamu wa mwilini. Hiyo ndio inayotambulisha hivyo. Yani sharti mtu umezaliwa, muhuri lazima utaugonga. Hata ukienda kule kuzimu, lazima we utaonekana tu na muhuri kwa sababu we ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashuhudia hivyo. Na mara Kristo akaanza kunielezea na nikaona kwamba kwenye paji zao za uso kuna mambo mawili. Huo muhuri ulikuwa unamtambulisha kwamba huyu mtu alishavalishwa mwili, na kisha kuna hapo hapo kwenye muhuri kuna jina la Mungu, jina la Kristo. Ndio maana nikagundua sasa kumbe Paulo maneno aliyokuaga anayasema, Paulo alishawahi kusema kwamba kuishi kwangu ni kwa maana mtu asinisumbue kwa neno lolote, kwa sababu nimeichukua chapa ya Kristo. Na tena Paulo akasubutu akasema ya kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Lakini ukirudi kwenye kitabu cha Yohana, Kristo alisema ya kwamba mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake, tutaishi, tutakaa na huyo mtu. Hakusema kwamba ataingia na kutoka. Kumbe kwa sababu tayari ulipokuwa ukiishi huku duniani ulikuwa na jina la Mungu ndani yako, ulikaa na Kristo. Na kinachokufanya sasa uende mbinguni ni lazima utatambulishwa wewe ni mwanadamu ni mwanadamu ambaye una chapa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaona kwenye paji lake la uso huyo mtu kuna hicho kitu. Lakini cha ajabu kingine, mtu niliona kwamba watu wa hao hilo kwenye kundi hilo kubwa, niliona watu kila mtu alikuwa na taji tofauti tofauti. Mataji yalikuwa hayafanani kabisa hata kidogo. Mataji yalikuwa hayafanani. Yalikuwa hayafanani. Kwa nini? Nikamuuliza Bwana, kwa nini hayafanani? Akaniambia utendaji wa mtu. Kuna watu huku duniani wamefanya kazi nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa nikamuuliza kwa mfano, Mungu amefanya kazi gani? Akaniambia ya kwamba tatizo sio kuonekana kwa watu umefanya kitu gani.
Watu wengi duniani huko wanafanya vitu kwa ajili ya sifa, wanafanya vitu kwa ajili ya kuonekana na watu. Lakini nakuambia Esther, watu kama hawa walikwisha kupata thawabu yao. Akaniambia ya kwamba ni wale watu ambao ni waaminifu kwangu. Na kisha Bwana Yesu akanipa mfano wa vitu viwili. Katikati ya lile kundi alinyoosha mkono. Niliona mtu ametoka katikati ya lile kundi. Nakumbuka alikuja na jinsia ya kike. Tena alikuwa ni mwanamke kama nikimtazama kwa sura ya huku duniani ni kama mtu wa bara la Asia, yani kama Muhindi. Nilimuona kama Muhindi yule mama alivyotokea hivi, na kisha akafanya hivi Kristo mkono wake, na ndipo nikaona, nikaletewa picha nzima ya maisha yake alivyoishi. Yule mama alikuja kuokoka akiwa mtu mzima. Nilivyoona alipookoka yeye alikuwa ni mwaminifu sana, alikuwa anafagia kanisa tu. Ilikuwa kazi yake kubwa ni kufagia kanisa. Alikuwa ni mwaminifu, na nikawa naona ndani ya moyo wake kabisa yule mtu alikuwa kama hajafanya hiyo kazi, hajisikii. Lakini mara aliporudi kwenye lile kundi nikashuhudia alikuwa na taji kubwa sana. Nikamuuliza, mbona kuna wengine ni wahubiri lakini kwa nini hawana mataji makubwa? Akaniambia hivi, ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaminifu. Yule mtu alikuwa mwaminifu kwa kitu kidogo tu. Lakini mtu wa pili nililetewa tena. Huyo mtu alikuwa, ilivyokuwa inaonekana, ni mtu alikuwa anaonekana kwa muonekano wa mtu wa Afrika. Nilimuona alikuwa ni kijana. Huyo mtu alikufa. Nilishuhudia mpaka alivyokufa yule mtu. Alikufa kwa ajali. Nilishuhudia hivyo. Lakini kwa muonekano alikufa ni kijana, hakuwa mtu mzima. Na alitumika, na baada aliokoka ni kama mwaka mmoja tu nilivyokuwa naona majira yalivyokuwa yakitembea pale. Niliona ya kwamba mtu aliokoka yule kijana, baada ya kuokoka alikuwa mwaminifu kumtunza mchungaji wake tu. Niliona hivyo. Yule kijana niliona alikuwa anahangaika kuhakikisha kwamba mchungaji wake hakosi kitu. Alikuwa akihangaika kwa kile kile kidogo, na hakuwa na, nilivyoona alikuwa na maisha ya kawaida tu, alikuwa na maisha ya kawaida. Lakini utume wake alifanya ndani ya mwaka mmoja akapata taji kubwa sana. Alikuwa na taji kubwa, tena lilikuwa linang'aa kuliko watu wengine. Nikaletewa mfano wa huo. Bwana akaniambia ya kwamba waambie watu wangu wanatakiwa kuwa waaminifu. Hakuna kitu kikubwa kama uaminifu. Kwenye uaminifu watu wengi, mtu mwaminifu ana roho ya kuridhika. Mtu mwaminifu ana roho ya kuridhika. Mtu mwaminifu hana wivu. Yeye analizika na kile alichokipata hata kama ni kidogo. Yeye analizika na kazi aliyopewa hata kama ni kidogo. Ni uaminifu. Kinachowafanya watu wengi washindwe kukaa na Mungu pia ni kutokuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akikujaribu kwenye eneo la uaminifu, ukiondoka tu uaminifu ndo chanzo chake tamaa, wivu pale, kiburi na mambo mengine mengi. Mtu ukiondoka uaminifu. Na ndio maana Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Yesu Kristo anazungumza na Yohana, anawaambia ya kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa. Alipokuwa akizungumzia makanisa saba, moja ya kanisa aliliagiza akasema ya kwamba nimekupima, nimekuona wewe ni mwaminifu, lakini pamoja na kwamba pale ulipoketi kuna kiti cha shetani, lakini uwe mwaminifu mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya pale Kristo nilivyoshuhudia wale makundi ya watu wengi walivyokuwa wakiimba na kushangilia, ndipo akanichukua tena akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, nikueleze hiki kitu. Akaanza kunieleza wakati akiwa amenishika tunatembea. Akaanza kunieleza akaniambia ya kwamba waambie watumishi wangu. Na mara ghafla nikajikuta tena tuko eneo lingine. Na hilo eneo akaniambia ya kwamba hapa ni paradiso, ambapo sasa watakatifu wote wanaokufa leo ndo wanaenda pale paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponipeleka pale nilikuta Hilo jengo, hilo jumba linafanana na kule, lakini hadhi hazifanani. Uzuri wake haufanani na kule, japo unafanana fanana, kwa sababu kule paradiso kuna raha vile vile. Na kule nikashuhudia watakatifu wa Mungu pia walikuwa wakiimba na kusifu, lakini kule walikuwa walipokuwa wanaimba walikuwa pia wakitamani, yani ni zile roho zinazotamani wengine tena waje. Bwana Yesu asifiwe. Yani wanatamani watakatifu wengine waje huko kwenye hilo eneo. Niliona vile, na akaniambia hapa ni paradiso. Nakumbuka aliniletea baadhi ya sura za watumishi ambao walikufa huku duniani. Nakumbuka, sitawataja majina. Bwana Yesu asifiwe, sitawataja majina. Niliwaona watakatifu kabisa. Niliona walikuwa na sura za kibinadamu kabisa. Na niliona walikuwa pia huko paradiso, ulikuwa ukiletewa karibu ndipo utamtambua kwa sura yake, utamuona kwa namna, kama alikuwa ni Mwafrika utamuona kama ni Mwafrika, kama alikuwa ni mwanamke utamuona kwa jinsia ya kike, kama alikuwa ni mwanaume utamuona kwa jinsia ya mwanaume. Niliona watumishi wengi na kisha nikaona
Kabla hujaendelea hapa, nataka nijue tofauti ya au ile walioko kule mbinguni kabisa uliowaona na watu walioko paradiso, utofauti wao ni upi?
Utofauti wake ni kwamba hawa ambao wako paradiso wamepumzika, lakini ni kama zile roho ni kama zinadai na walioko duniani waende. Huo ndo utofauti mkubwa, ambacho ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo, yani kiko ndani ya huyo mtu. Lakini wale ambao tayari, ikumbuke kwamba kule mbinguni nilikuwa na Yesu Kristo alikuwa anaonyesha taswira ya baada ya kanisa kulinyakua. Kwa hiyo wale ni watu waliotulia, yani watu waliofika. Hawa bado wanasubiri hukumu, wanasubiri, yani wanaisubiri ile siku ya hukumu.
Na kwa haraka haraka mkumbushe mtu na mwingine pengine hafahamu utofauti kidogo tu kwa haraka, tofauti wa mbinguni na paradiso.
Utofauti wa mbinguni na paradiso. Paradiso ni eneo ambalo ni mji uliojengwa baada ya Kristo tu kuzaliwa. Nilifundisha, nishasema sana hiki kitu. Baada ya Kristo tu kuzaliwa, kulianza kujengwa ule mji wa paradiso ili watakatifu wanaokufa Yesu Kristo anapopaa Kristo ndo watakatifu atakaoenda nao, anatakiwa aende nao. Nilishawahi kusema ushuhuda wa kwamba Kristo alinichukua pia akanionyesha siku wakati amewekwa pale msalabani, namna alipokufa alishuka kuzimu kuwachukua kina Ibrahimu, kuwachukua kina Daudi, kuwachukua kina Isaka na watakatifu wote waliokufa kabla yake. Kwa hiyo wako paradiso, ambao ni mji ulijengwa wakati Yesu tu amezaliwa, kwa sababu wakati Mungu anamtupa shetani na mwanadamu kukosea, kulikuwa hakuna eneo la kwenda kukaa. Kusudi la Mungu wakati anaiumba dunia, alitaka hapa duniani, na ndio maana kulikuwa na eneo la kukutanika, yani la kwenda kukutana na Mungu. Ni bustani ya Eden, ilikuwa imetengwa hiyo. Ilikuwa imetengwa hiyo kwa ajili ya kukutana naye, lakini ilikuwa wapi? Hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa ulimwenguni, mimi nitumie hilo neno.
Sasa hawa uliowaona mbinguni yalikuwa ni maono ama ilikuwaje, na hawa wengine ukawaona huku paradiso? Na je, watakatifu wengine wamesharuhusiwa kutoka paradiso kwenda mbinguni?
Bado.
Hawa uliowaona mbinguni ilikuwaje?
Ndiyo maana nimesema hivi kwamba Yesu Kristo alitaka kunionyesha mwanzoni, kama umenisikiliza vizuri, nimesema hivi, Kristo alitaka kunionyesha ambako tutakako kwenda. Na mimi nikuulize swali, mtumishi wa Mungu.
Turudi kwa
Umeniuliza hivi, uliwaonaje hawa mbingu? Umesema uliwaona mbinguni. Mbona Ufunuo wa Yohana anaelezea aliona majeshi na kwa kipindi kile. Kwa maana hiyo ilikuwa Yesu Kristo alikuwa ananionyesha itakavyokuwa.
Aha, sawa.
Yes.
Tuendelee sasa kwenye mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo na ndipo nikaiona ile paradiso iko wazi.
Muda wote, haijafungwa usiku na mchana. Na hapa ndo nitazungumzia sasa kwa nini mimi Esther Masanja naogopa au nilikatazwa kutaja jina la mtu hata kama ni mtumishi wa uongo leo. Kwa sababu niliona ile paradiso iko wazi, na wale walioko paradiso roho zao zinatamani kila mtu aliyeko duniani aende paradiso. Na ndipo hapo nilipogundua kwamba kumbe mlango wa kwenda paradiso uko wazi kwa mtu yoyote, mtu yoyote. Na ndipo Kristo alipoanza kunifundisha akaniambia ya kwamba hii paradiso imejengwa kwa ajili ya kila mwanadamu aliyezaliwa. Kwa ajili ya kila mwanadamu aliyezaliwa. Mlango wa toba uko wazi kwa kila mtu. Na ndio maana huwa najiuliza maswali sana. Ni hata kama Mungu akiniambia huyu mtu ni muasi, kwa sasa hivi amenitenda hivi na hivi, ametenda dhambi hii na hii, lakini nikikumbuka lango la toba liko wazi naogopa. Kwa sababu naweza leo, kwa mfano, mtumishi wa Mungu Bwana mara nyingi sana huwa ananionyesha watumishi wa uongo wengi Tanzania, Afrika, ananiambia kabisa huyu mtu kwa sasa hayuko pamoja na mimi. Lakini kwa sababu lango la toba liko wazi, leo nimesimama mtu wa Mungu, labda nimeanza kumsema, kile nilichokiona Mungu alichonionyesha nikawatangazia watu, si ndio? Nikawaambia watu huyu mtu ni wa shetani. Watu wote wakaamini kwamba huyu mtu ni wa shetani. Lakini kwa sababu lango la toba liko wazi, siku huyo mtu ametubu, mfano huo ujumbe mimi nitaufutaje kwa watu?
Na watu ambao wanazungumza, maana hapa sasa kutakuwa na mkanganyiko kidogo. Je, anayezungumza labda kwamba nimemuona fulani sio mtumishi wa Mungu, wote wanakuwa ni wakweli wanaosema pengine, alafu hawajui kama kuna mlango wa toba ama kuna kitu gani mtu anayepata ujasiri wa kuzungumza kwamba huyu sio na tumpuuze katika hili.
Kuna mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka zamani unaposoma nabii za ukisoma vitabu vya manabii, sana sana mtu anayesimama kutoa amepata mafunuo kwa ajili ya mtu mwingine ni nabii, naweza nikasema hivyo mimi. Sasa ukisoma Biblia kutokana na manabii wa Mungu ambao walikuwa wakipewa jumbe. Kwa mfano, nikupe mfano huu, mtumishi wa Mungu. Leo si Mungu amenifunulia kwamba labda mtumishi wa Mungu fulani ni mchawi. Ni kweli ni mchawi, si ndio? Alafu si nimepewa nimfikishie ujumbe kama nimetangaza, si na yeye amesikia. Alafu nitajuaje sasa kama katubu au hajatubu? Kwa sababu lengo la ujumbe ni kumgeuza mtu, si ndio? Sasa kwa mfano nimesema hivyo, kumbe mtu alishatubu, lakini kesho tena mimi namzungumzia yule yule, si ndio? Kesho ndani ya mwaka mmoja namzungumziaga mtu. Kweli Mungu alinipa ujumbe wa kuendelea kumsema huyo tu. Mungu alinipa ujumbe wa kumsema huyo tu, hakuna jumbe zingine.
Kwa ujumbe zile zinapotoka kwa watu ni kwa ajili ya kuwaambia ili waache njia zao na kurudi kwenye mstari.
Yes, ndo lengo la Mungu. Ndo lengo la Mungu ni kuwa mtu anaposikia kwamba amegundulika ana tabia hii, ndo lengo aache. Kuna mambo mawili nataka.
Hekima ni ipi hapo kabla ya mambo mawili?
Hekima,
Kumtaja hadharani ama kumfuata na kumwambia?
mimi ninachoamini, ila hapo nizungumze kwamba kila mtu na wito wake. Kila mtu na wito wako, na wito wake. Nilichokuja mimi kugundua mimi binafsi, kwa sababu niliona lango la paradiso liko wazi na Mungu hakuna hata mmoja aliyemhukumu akiwa duniani. Nilichokuja kugundua kwamba hata hao waliopewa jumbe wengi wao wamejikinai. Wengi wao wamejikinai kwa sababu gani?
Kwa maana ipi?
Kwa sababu gani? Kwa nini? Yaani kwa mfano, ngoja nikupe siri moja. Kwa mfano haya mambo ya mitandao. Kwa mfano nimesimama hapa nikamtaja, labda nitolee mfano wewe. Eric ni mchawi, si ndio?
Huo mfano mbaya sana.
Mfano
Sema tu kingine, sema tu fulani fulani.
mtumishi, kwa sababu jina lako sawa mtumishi. Nikasema mtu fulani ni mchawi, na kumbukwa kwamba amekusanya mamilioni ya watu. Sasa hao watu waliowakusanya wengi wanaamini ni mtumishi wa Mungu. Watakaposikia moja, watavunjika moyo.
Wengi wao. Sasa kama kweli Mungu alinituma, hakunituma kulisambaratisha lile kundi. Alinituma kumbadilisha yule mtu.
Unamfikiaje kumbadilisha?
Kwa mfano, kama kuna watu wengine ni wadogo sana, kwa mfano nitolee mfano sasa mimi Esta Masanja, mimi ni mtu mdogo sana, nafikika. Si ndio? Nafikika, sina mipaka mingi ya kusema huwezi kunifikia. Unajua kabisa mimi nafikika. Unapoenda ukazungumza kwenye mitandao kunisema, kwa mfano, unaponisema kwamba mimi ni mtu fulani na wakati nafikika, huo ujumbe ulipewa kwa ajili ya kunirejesha, ulipewa kwa ajili ya kuniaibisha au kusambaratisha watu ambao wananiamini.
Kwa hiyo hekima ni kumfuata na kuzungumza.
Hekima ni kumfuata.
Kama ni maono na asiyefikika.
Ni mtu anafikika. Asiyefikika.
Asiyefikika unafanyaje?
Asiyefikika ni vizuri useme kama afikiki, mitandao unaweza ukaitumia, lakini ni kwa mara moja.
Okay.
Lakini sasa hivi kwa mfano, sasa hivi mtumishi wa Mungu imegeuka watumishi kwa watumishi ni kama marumbano. Ni marumbano sasa.
Na hii kama nabii, hii ni nini kwako? Na Bwana alishawahi kukufunulia jambo lolote kuhusiana na hii mipira ya kurushwa, huyu si mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu hafai, huyu hafai, huyu anafaa, huyu sio? Na tumeiona mara nyingi kwa sababu ya maarifa kuongezeka pia.
Siku moja nilishawahi kuushuhudia huu ujumbe Kenya. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017. Mimi nilimsikia, mume wangu ni mchungaji. Nilimsikia mume wangu alikuwa amekaa mahali na mtumishi mwingine, siwezi kumtaja huyo mtumishi, nimtaja kwa sababu ni mume wangu. Na mtumishi mwingine alikuwa ni mgeni amekuja kanisani kwetu. Wakawa wanazungumza, mtumishi mwingine na mtumishi mwingine wanamsema mtu fulani ambaye mimi nilikuwa namfahamu, tena yuko hapa hapa Tanzania.
Yaani huyo mume wako na mtumishi mwingine.
Na watumishi wengine. Yaani wale wageni sasa walikuwa wanajaribu kumuelezea mume wangu ubaya wa mtu mwingine. Tena nakumbuka ilikuwa jioni. Mimi wakati wanazungumza sikuchangia hoja kabisa, ndani yangu nilisikia mdomo wangu mzito. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni usiku kama saa 3 tunaelekea kwenda kulala. Baada ya hapo mimi nikaondoka nikaenda kulala. Baada ya kwenda kulala tu, wakati naomba maombi ya kulala, yani naelekea kulala, naomba maombi ya kulala, nilichukuliwa katika roho. Nikapelekwa, nikamuona huyo mchungaji namna alivyoanza miaka 20 iliyopita, ambapo watu wengine walikuwa hawamjui. Unajua ukiwa chini watu hawakujui, unapokuwa juu ndipo wanakujua. Nikamuona namna alivyokuwa anafunga na kuomba. Alikuwa na uwezo wa kufunga siku 40 yule mtu. Alikuwa na uwezo wa kujinyima kula na mambo mengine mengi. Alijiziki kwa kiwango cha juu, na mara tu yule mtu akabarikiwa. Alipobarikiwa yule mtu alikuwa wakati wanamsema alikuwa na redio Freemason, ana nani nini, wanasema. Na ndipo Bwana akanichukua kunionyesha jitu ambalo linaitwa roho ya wivu. Na hilo ndo liko kwenye vinywa vya watumishi wengi sana sana. Nakumbuka huu ujumbe niliuzungumza Kenya siku ya 9. Niliuzungumza huu ujumbe. Nilisikia sauti ndani yangu inaniambia kwamba uzungumze huu ushuhuda kwa sababu kuna watumishi wengi watahukumiwa pia kwa sababu wao hawakujua huyo mtu imekuwaje. Na akaniambia pia kwamba kuna watumishi wengi, na hili jamani niliweke wazi, naomba mnisikilize vizuri kwamba kuna watumishi wengine wengi wanahubiri kwa sababu amemsikia mtumishi fulani au amesikia watu wanasema hivi na yeye anatoa unabii. Kuweni makini sana nao hao watu.
Na kuna swali moja hapa nabii, wakati hujaendelea mbele. Imekuwa ni desturi, nimeona watu wengi hasa manabii ama waonaji wakiyataja makanisa makubwa, yaani wakiyataja makanisa makubwa kuwa ndio yanaongoza kwa watu ambao sio watumishi wa Mungu. Yaani mtu akiona anaona kanisa fulani, hawa ni watu ambao wanaenda kupotea. Kwa nini makundi ya makanisa makubwa yamekuwa yakihusishwa na masuala ya unabii wa uongo kuliko makundi ya makanisa madogo?
Au kwa nini watumishi wenye majina makubwa wanakuwa wakihusishwa mara nyingi na imani hizo za manabii wa uongo, ukilinganisha na kwamba mtu akiwa na kanisa la watu watatu, wanne, 10, 20, hata kama mimi nimeona hata kama kuna wengine ambao wanafuata ya mambo yote ambayo wanafuata zile taratibu zote na kuacha machukizo, makanisa yao yanatajwa pia bwana. Huku kuna sasa Mungu alitoa mfumo gani? Na pengine utuweke wazi hapa.
Naomba
Mungu alitoa mfumo gani wa kwamba je, huyu mtu anaweza akawa amefunika nandi kichwa, amefuata taratibu zote, hakuna mapambo, hakuna chochote, ana watu 1000. Alafu bado pia baada tu ya ukubwa wa lile kanisa lake anahusishwa na nguvu za giza. Nguvu ya Mungu iko vipi katika kuokoa nafsi za watu?
Alafu naomba unifuatilie vizuri hapa. Ulishawasikia hao mtu mwenye kanisa kubwa akahangaika kumtaja mtu?
Mimi ndio inanipa changamoto, ndio nauliza hapa,
Hawajawahi. Kwa nini? Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, nimezungumza, nimesema hivi, roho ya wivu. Hii roho ya wivu ilimkamata mtu mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme, kulikuwa na nabii mzee na nabii kijana. Nabii mzee alishikwa na hii roho ya wivu, akajaribu kumwangusha huyu mdogo, kwa sababu na kilichomuuma alishuhudia huyu mdogo kijana amefanya miujiza ambaye yeye hajawahi kuifanya.
ambapo watoto wake wakaja wanazungumza kwa habari hii.
Wakaja wakamwambia, baba, kuna nabii katokea akafanya hivi. Ndo iko hivyo. Na ninakwambia ukweli, hii watu wengi wataenda jehanamu kwa kiwango cha juu, na ni mlango mkubwa ambao shetani sasa anautumia, tena anautumia kwa nguvu zote sana. Nakwambia ukweli, roho ya wivu, ningepata muda, mtumishi wa Mungu, huu ushuhuda huu aliponichukua akanipeleka kwenye mafanikio. Sasa kwa sasa sijajua kama tutafika huko. Ndo ningeelezea sasa kwamba anguko la kanisa limeanzia wapi na Yesu anataka nini. Aliponichukua akanipeleka kwenye bustani mzuri, akanionyesha yeye alivyo tajiri na shetani ni wapi watu anawakamata leo, hata wenye majina ya kimungu. Lakini utajuaje? Naomba mnisikilize sasa hapa. Ukifuatilia ule ujumbe wa malango 7, aliponichukua Kristo akanipeleka kuzimu kunionyesha ambako watu walio hai wanashuka kule. Ninaposema watu walio hai ambao hawajafa, wana miili kama hii, isipokuwa wana uwezo wa kukaa rohoni, mtu akapotea, huu mwili wa kawaida huwezi kuuona, akaenda kuzimu na akachukua vitu, akaenda akaja kuvitumia duniani. Niliona hivi, dalili ya kwanza nilielezea. Mtu kwa mfano, ukiniona kwamba hujui hata nilianzia wapi, alafu nimenyanyuka ghafla ndani ya miezi 6 nina watu maelfu, fuatilia mienendo yangu. Lakini dalili nyingine, Mungu hachangamani na waovu. Matendo ya mtu yanamtambulisha mtu yoyote ambaye anatumia nguvu za giza. Kwanza, dhambi ya uzinzi kwake ni muhimu, inatajwa kwa kiwango cha juu, dhambi ya uzinzi. Lakini dhambi nyingine utashuhudia watu wanavyokufa makafara. Fuatilia, ndiyo ana maelfu ya watu, lakini ukija kufuatilia ndani ya mwaka wamekufa. Nilisema hivi, Kristo alinionyesha nikaona kwamba kuna wengine kwa mwaka wanatoa kuanzia labda kwa miezi, baada ya miezi 3 anatoa watu 6, baada ya miezi kadhaa anatoa watu kadhaa. Niliona kwamba hao manabii wa uongo pia na wanaowatoa makafara ni watu ambao wanakuja, lakini utawajua kwa sababu mtu ameanza leo leo huduma, ndani ya wiki 2, ndani ya mwaka mmoja ana maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo manabii wa uongo, lakini mtu hujamfuatilia kaanzaje. Na kuna uwezekano pia hata hawa ambao kuna watu wengine niliona ameanza vizuri na Mungu miaka 10, lakini baadaye ukashangaa kaja akakengeuka, kachoka umaskini, kachoka hivi, unajikuta huyo mtu pia anakengeuka. Lakini mimi niseme hivi, tukae katika roho. Sasa hivi shetani yupo kwa kiwango cha juu sana kwa ajili ya kuliharibu kanisa. Na nakwambia ukweli, mtumishi wa Mungu, watu wenye majina ya Mungu jehanamu wataenda wengi sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wataenda jehanamu. Kwa sababu gani? Huyu wivu, ubinafsi, kiburi, Kupenda sifa. Kuna watu wengine wameangushwa na sifa tu, kama Sauli. Sauli aliangushwa na sifa tu, eh? Kiburi. Watu wengi wataenda hii, na nataka nikwambie kitu kingine. Naomba hii dalili, naomba hii dalili pia iwe mojawapo. Mtumishi yoyote anayesimama kwenye madhabahu, yeye na jina lake tu, utukufu kwake. Kwa mfano, mtu anasimama anasema, yani hakuna mtu, nijitolee mimi mfano, yani hakuna mtu kama Esther. Esther wewe umetisha, yani wewe Esther, kwa mfano
Nabii wa Mungu kabisa.
sawa, kusema nabii wa Mungu sawa, hapo umemtaja Mungu. Unasema yani nitumie lugha gani? Kwa mfano, kuna watu wanaitwa ni eneo la kutengenezea upako. Wewe ni hapa ndipo upako unapoanzia. Ni kweli upako unaanzia kwako, hauanzii kwa Mungu. Mfano hicho. Mfano nikasikia mtumishi mwingine anasema hivi, mtu anasema nani amekuponya? Na hii tabia imekuwa nayo sana watu, na hao wataenda pia jehanamu. Anasema hivi, mtumishi wa Mungu nimepona. Nani amekuponya? Yesu. Yesu alikuwepo. Sema mimi nimekuponya, si ndio?
Au nilipokuja mahali hapa ndio nikapona.
Sawa,
nilipokuja, si mtu anasema nilipokuja kwako.
Nilipokuja kwako hapa nikapona. Kuna sawa hiyo kwamba nilipofika hapa kwako nikaponywa na Yesu ambaye yuko ndani yako.
Wana mention majina ya wale.
Uwezi ukasema, na kwa mfano kusema hivi nimeponywa na Esther, kosa. Bora utumie hili neno kwamba nimeponywa na mtumishi wa Mungu Esther. Hapo tayari Mungu wangu utakuwa umemtaja,
ametukuzwa
ndani yako. Lakini sasa ukitumia neno langu tu, usipo sasa moja kwa moja ule mtumishi umemtwisha hukumu. Na huyo mtumishi asipojua kutubu na Mungu wake, kumwambia Mungu nisamee, utukufu uchukue wewe, mtu huwezi kumzuia, si amefurahi, atasema hivyo. Lakini wewe unapokeaje? Na watu wengine wametajwa hivyo, kesho yake unamsikia na kitaja kile kama yeye kafanya. Hiyo ni moja ya sifa. Sifa ni dhambi. Mungu anasema hachukuliani utukufu na mwanadamu hata siku moja. Kwa hiyo pale umeondoa nafasi ya Mungu, umeichukua wewe, na wale wataenda jehanamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona sasa lile lango la paradiso ambavyo liko wazi, watu wote linawaita, wachawi kwa wabaya. Akaniambia kwamba sikiliza, mimi ni mtu mwenye upendo sana. Na akaniambia kwamba nawapenda watu wote, wote wenye dhambi na wasio na dhambi, wote wanapendwa. Shida yake iko tu hapa. Akaniambia utofauti wake ni hivi, upendo wa mwana na kuna upendo wa kawaida. Ukishakuwa umeokoka, umepokea sasa ule upendo ule aliousema, upendo wa kirafiki, upendo wa ndugu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana, sisi ni marafiki zake. Yohana mstari wa sura ya 15 na mstari wa 13 mpaka 17. Anasema ni upendo wa jinsi gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini akasema ya kwamba mimi siwaiti tena watumwa, kwa sababu mtumwa huwezi kumpa. Sasa unapokuwa umeokoka sasa ndio unapokea huo upendo wa rafiki. Na ndipo unapokea. Na ndio maana hata ukisoma kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 11, 11, 11, Yesu anasema ya kwamba anawaambia wanafunzi wake, twendeni nikamwamshe rafiki yetu. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka na unazishika sheria za Mungu, unapokea ule upendo wa kama rafiki. Lakini unapokuwa hujaokoka, Mungu bado ana ule upendo wa kukuvuta uje kwake. Kwa hiyo hilo lango la paradiso liko wazi muda wote kuwaita watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utofauti wake ni huo. Na ndio maana hata jehanamu iko, kuzimu iko wazi.
Inawavuta watu.
Iko wazi, inawavuta watu. Na ndio maana kazi yake kubwa ni kuhakikisha inatengeneza maarifa kwa ajili ya kuwavuta watu kwenda kuzimu, lakini sio jehanamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo Kristo, nakumbuka hiyo tena ni ziara nyingine. Siku hiyo Kristo alivyomaliza kunielezea kwa habari ya watakatifu, nakumbuka akaniletea sura za watu walioko duniani ambao ni watumishi.
Kiukweli niliona watumishi wadogo kwa wakubwa, na ninakumbuka ule mwaka aliniletea mtumishi mmoja Tanzania hapa, aliniletea watumishi wawili Tanzania. Walikuwa kipindi kile walikuwa bado hawajawa wakubwa, hawajawa na watu wengi sana kipindi kile. Niliona wale watumishi walikuwa na mihuri kwenye paji zao za uso, na niliona wale watu walivyokuwa waaminifu, na nikaona kwamba walikuwa wanapitia kwenye shida na mambo mengine mengi, lakini bado walikuwa wana uvumilivu mwingi sana ndani yao. Akaniambia hawa watu watailisi mbingu, na kisha akaniambia nitawapanua na kuwaongeza sana, kwa sababu mimi Mungu huwapandisha watu hatua kwa hatua. Akaniambia kwamba mimi mtu ninapomuita namuita akiwa katika hali ya udhaifu, lakini namna anavyoendelea kuwa mwaminifu anajitengenezea ngazi ya kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona hivyo. Na baada ya pale Kristo tukawa tumetoka kwenye hiyo safari, lakini nakumbuka tena siku moja, nakumbuka ilikuwa ni mchana. Hiyo siku tulikuwa tumefunga maombi ya siku 3 kavu. Wakati tunaendelea kuomba siku ya tatu, nakumbuka nilikuwa nimechoka sana hiyo siku, kwa sababu tulikuwa tukiomba, tulikuwa hatunywi wala hatuli. Siku ya tatu sasa tunamaliza, ilikuwa ni mchana, ilikuwa tumepumzika kuanzia saa 6 mpaka saa 7 hapo. Ilipofika saa 8 tukaanza maombi. Wakati tu tunaendelea na maombi, na ndipo pia nilichukuliwa katika roho. Akasema hivi, leo nataka nikufundishe utajiri nilionao mimi. Kristo nakumbuka aliponitokea alikuja, alikuwa amevaa mavazi ya zambarau na alikuwa aking'aa. Hakuwa anang'aa sana kama ule utukufu wa mbinguni, alikuwa anang'aa kawaida, yeye sijui nielezeje hapa, alikuwa anang'aa. Yani Kristo mimi akinitokeaga, anatokeaga kwa dalili ya kila anachotaka kusema kwa wakati fulani. Nakumbuka hiyo siku aliponitokea, alinigusa katika utosi wangu, nilijikuta kwamba nimenyanyuliwa juu, na niliponyanyuliwa niliona tukiwa juu ya anga, na mara tu niliona kama hii Tanzania nzima, ramani ya Tanzania kama iko hapa mikononi mwangu. Na kisha nakumbuka mimi alinipeleka mlima Kilimanjaro kabisa, kwa sababu niliona ni mlima Kilimanjaro. Kipindi kile nilikuwa bado sijawahi panda mlima Kilimanjaro, niliona hivyo. Kwa hiyo niliona ile ramani ya mlima Kilimanjaro, tulikuwa juu. Kule juu nilikuja kugundua kwamba ule mlima uko chini ya bahari. Mlima Kilimanjaro niliona uko juu ya bahari. Yaani huku chini ni bahari tupu, ni maji tupu. Na nikaanza kushangaa sana. Akaniambia nataka leo uone hii Tanzania namna ambavyo nimeibariki hii nchi. Mimi nitumie neno hili, samahani, sijui kama Mungu anisaidie. Aliniambia Tanganyika. Hakutumia neno Tanzania. Aliniambia Tanganyika ambavyo nimeibariki. Alitumia neno Tanganyika, hakutumia Tanzania. Mimi mpaka leo sijui, lakini alitumia neno Tanganyika. Akaniambia kwamba naitambua hii nchi kama Tanganyika. Nikaona baada ya kutoka Kilimanjaro, na ndipo nilipelekwa katika mji wa Dar. Ile Dar yote niliona iko juu ya bahari. Ile bahari ile tunayoiona bahari ya Hindi, unajua imesogea sana hivi. Ule mji, yani mji wote karibia huku Morogoro ni chini kabisa, nilikuwa naona ni maji, ni maji tupu. Na baada ya hapo nakumbuka alinileta kwenye milima ya Morogoro, na Morogoro nilikuwa sijawahi kufika, lakini alikuwa akiniambia hapa ni Morogoro. Tulipofika milima ya Morogoro, kuna milima pale Morogoro mirefu sana. Chini yake jamani kuna madini, acha. Kuna madini pale, niliona madini mengine ambayo hayajawahi kugunduliwa Tanzania katika mlima wa Morogoro. Akaniambia ndo utajiri nilioupa hii nchi. Shida watu wamefungwa ufahamu. Na ndio maana wanasubutu kusema Tanzania nchi hii ni maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponiambia kwamba hii nchi Tanganyika nimeipa utajiri mwingi sana. Na ndipo nikaona milima ya Morogoro ina dhahabu, ina madini kama aina 5. Niliona ile milima. Kuna mlima mmoja hapo kuna madini rangi yake sijui hata nielezeje. Rangi yake hapa Tanzania hayo madini hayajawahi kugunduliwa.
Rangi yake iko kama maua, kama rangi ya maua.
Maua yana rangi nyingi mtumishi.
Kuna yale maua
Rose. Kuna rose nyekundu, nyeupe, pink na nini.
Kuna pinki. Ndo niliona kati ya mlima mmoja. Kwa sababu niliona milima mitatu ambayo inapakana pakana, ina madini tofauti tofauti. Lakini mji Morogoro pale kuna madini ya aina 5 ambayo mimi niliyaona chini. Na ninakumbuka mpaka alinipa maelekezo namna gani mtu akitaka pale. Nikaona hivyo. Na hiyo milima sitaisahau, ramani yake ipo kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo Kristo akanitoa akanileta katika Dodoma. Dodoma niliona pia kuna madini fulani ambayo ni kama aina ya chuma. Niliona madini ya aina hiyo hapa Dodoma. Dodoma niliona hivyo. Na baada ya hapo Dodoma hii niliiona robo tatu ina madini. Robo tatu ya hii Dodoma ina madini. Na yapo madini tofauti tofauti. Japo haya madini hayafanani kabisa na ya Morogoro. Na baada ya hapo alinionyesha sehemu nyingi, akanipeleka Mwanza. Mwanza ambako kulikuwa kumeandikwa Mwanza. Niliona Mwanza pia ni mji wa utajiri sana, watu wake wakifunguliwa ufahamu. Shinyanga unaiona hivyo ni nchi kavukavu, yani ni nchi ambayo kama jangwa. Lakini kiukweli Shinyanga ni mji mojawapo ambao una madini pia, robo tatu yake huo mji una madini. Lakini mimi kabla hajaendelea sana kuna nini nilimuuliza swali. Kwa mfano nani Shinyanga. Nikamuuliza unaposema Bwana Yesu, haya hivi vitu ninaviona, mbona ninaviona vitu vya kuwatajirisha watu? Inakuwaje, mbona mazingira yake hayafanani? Akaniambia hivi, tatizo pia la watu wengi hawataki mazingira. Kila kitu kilitengenezwa kimfumo. Sasa kuna watu wengi tunapokuwa tunaishi tunaondoa mfumo wa kufanikiwa, tunaingiza mfumo wa kuchakaa. Ni huko nisiendelee sana, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya pale akanichukua, alinipeleka sasa sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti katika mikoa hii, mikoa ya Tanzania. Ningekuwa na muda ningeelezea kila mkoa na utajiri wake. Watu kama wangeweza wafanye nini mkoa fulani uchomoke, mkoa fulani. Unajua Mungu anatupenda sana. Na ndipo Kristo akaniambia hivi, mimi nataka watu wote wafanikiwe hapa duniani na kisha mbinguni. Lakini kanuni ya kufanikiwa iko kwenye namna ya mtu anavyoishi. Na baada ya hapo akanichukua akanipeleka katika bustani nzuri. Akaanza kunieleza. Tulipokaa kwenye ile bustani, ilikuwa ni bustani nzuri sana. Akaniambia, akanyoosha mikono yake hivi. Mikono yake yote miwili akanyoosha hivi. Nilivyotazama mkono wa kushoto huu ulikuwa una vitu vya aina nyingi sana. Yaani vitu vya thamani ni vingi, huu mkono wake wa kushoto. Na ndipo nikamuuliza, Bwana, maana yake nini? Akaniambia nyoosha mikono yako. Niliponyoosha mimi mkono wangu ulikuwa tupu, hauna kitu. Sasa nikamuuliza maana yake nini? Akaniambia nataka watumishi wangu huku duniani wafanikiwe ili wasiwe ni watu wa kulia kwa sababu hawajafanikiwa, wasiwe ni watu wa yani shetani akose nafasi. Na ndipo nikamwambia mbona mimi sina? Akasema ni kwa sababu. Na ndipo Kristo sasa akaanza kunipa mistari. Kwa mfano akanipa huu mstari wa Zaburi 24 mstari wa kwanza, Zaburi 89 mstari wa 11. Na baada ya hapo akaanza sasa kunieleza. Na ndipo nimekwambia kwamba kule niliona watumishi wawili hapa Tanzania. Akaniletea sura za wale watu. Nilipotazama kwenye mkono wake huyo mmoja wapo, niliona kuna vitu vimeanza kuingia kwenye mikono yake. Yaani baadhi ya vitu vya thamani vinakaa. Nilimuuliza maswali mengi sana. Na ndipo akaanza kunieleza kwamba sikiliza, mimi naitwa, aliponifundisha sasa majina matatu yake Kristo. Yeye alikuja duniani kuokoa. Anaokoa nini? Anaokoa roho zote ziende wapi?
Mbinguni. Yaani maana yake anakuja kurudisha ule uungu uliokuwa umepotea baada ya dhambi. Akaniambia yeye alikuja kuponya, anaitwa Yesu Kristo mponyaji. Yeye alikuja kuponya. Kuponya nini? Kuponya miili hii iliyoathiriwa na dhambi. Mwanadamu anapozaliwa duniani tayari ameathiriwa na dhambi. Akaniambia yeye alikuja kukomboa. Anakuja kukomboa nini? Hapo sasa ndipo akazungumza, alikuja kukomboa uchumi, alikuja kukomboa maisha yetu tufanikiwe. Kwenye kukomboa ndipo kwenye kufanikiwa. Kwenye kukomboa. Akaniambia mimi ni mkombozi wa watu wote. Mimi ni mkombozi wa vitu vyote. Akanikumbusha aliponichukua kunipeleka kule kuzimu. Nilikuta kwenye chumba kile ambacho kuna vitu vyote nilivyoviona, pesa zote na vitu vyote. Niliona hivi, kulikuwa sakafu yake ni joka kubwa, ni kichwa cha joka na vitu vyote viko hapa. Na ndipo akanirejesha, akaanza kunieleza kwamba kumbuka Esther, siku ile najaribiwa. Shetani alipomjaribu Yesu Kristo alimwambia hivi, alipompandisha juu ya kinara akamwambia, vitu vyote hivi na miliki yote ukinisujudia nitakupa. Si ndio alimwambia hivyo? Akaanza kuniambia shida kubwa iko hapa kwenye kushika sheria za Mungu. Akaniambia ya kwamba mimi nilisema hivi, mimi na Baba tutakuja kufanya. Mtu akizishika sheria zangu, mtu akinipenda atazishika sheria zangu, na akizishika sheria zangu Baba atampenda, na mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Akaniambia hivi, je, sasa mtu amezishika sheria zangu na mimi ninakaa ndani yake, mimi mwenye vyote, je, nitaacha kumbariki? Nikasema ni kweli unaweza kumbariki. Akaniambia shetani alichokifanya ndani ya mioyo ya watu wengi, ndani ya mioyo ya watu wengi, aliondoa heshima ya kumsujudia Mungu. Akaweka, yani akatanguliza hivyo vitu na kisha akatia kiu ya kutamani hivyo vitu kuvipata kwa haraka haraka, na ndio maana wakaanza kumsujudia. Na hapo hapo akaanza kunieleza kwamba mtu unapokuwa umempenda utajitoa kwake, si ndio? Sasa watu wengi wanampenda Mungu lakini mali zao hazimpendi Mungu. Na ndipo akanipeleka kwenye kitabu hiki, kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Hapa sasa ndo nataka nizungumze kidogo. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Na ndipo hapa aliponifundisha. Akaniambia, sikiliza Esther, zaka ni moja ya sheria. Neno dhabihu ndiyo moyo wako upo. Biblia inasema ya kwamba hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo. Sasa akaniuliza swali, je, mtu unayempenda utamwekea mipaka? Utajitoa kwake? Akanifundisha akaniambia ya kwamba ninaitwa mkombozi kwa sababu nilitolewa mimi kama dhabihu. Anaitwa mkombozi kwa sababu alitolewa kama dhabihu. Ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 2, Yesu Kristo alikuja duniani kama dhabihu. Yesu Kristo angekuja duniani kama mwokozi tu, asingeitwa mkombozi. Kwa hiyo na ndipo alipoanza kunifundisha akaniambia kuna baadhi ya watu wanaishi maisha magumu kwa sababu hawajaruhusu ile sheria ya ukombozi iwakomboe kutoka kwenye misingi. Kwa mfano, baba zao walipokuwa wakimsujudia shetani, mfano baba zao walipokuwa wakimsujudia shetani walienda na mioyo yao. Kwa hiyo hata wazao wanaowazaa na wenyewe wamekabidhiwa kule kutokana na dhabihu. Kutokana na dhabihu. Sasa watu wengi hawajui kutoa dhabihu japo ni watumishi. Sasa na ndio maana mimi nasema kuna watu wengine tutawahukumu duniani na mbinguni wataenda. Kuna watu wengine tutawaona wachawi hapa duniani, kumbe wameshika kanuni na mbinguni wataenda. Na kuna wengine wataenda mbinguni wamechoka kwa sababu hawakushika kanuni za kimungu. Na ndipo akaniambia kwamba ufalme hizi mbili zina sheria, zinaishi kwa sheria, sio ovyo ovyo.
Mfano ukishika sheria ya kimungu, sheria za kimungu ukizishika zina kanuni zake na zina utendaji wake, hivyo lazima utabarikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28, Biblia inasema hivi: ukizishika amri ni kuagizavyo leo, baraka zitakuijia na kukupata, huombi, kwa sababu umeshika kanuni ya nini? Ya baraka. Sasa shida kumbe ya watu wengi, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi hawataki kutafuta ukweli juu ya kile wanachokiamini, hawataki kumjua Kristo ana pande ngapi. Watu wengi pia wanang'ang'ana kuwa na Kristo Mwokozi peke yake, lakini Kristo yeye amekuja duniani kwa kazi tatu: kuokoa, kukomboa pamoja na kuponya. Hizi kazi ndizo alizokuja kuzifanya huku duniani, na ndipo alinifundisha kwa upana sana kuhusu ukombozi. Nakumbuka hiyo siku ndio ilikuwa siku ya kwanza alikuwa akinipa mstari baada ya mstari na kunielekeza. Na ninakumbuka baada ya kurudi, nilirudi nikaiandika mistari mingi sana. Aliniambia, na ndipo alinifundisha pia, akaniambia jifundishe sana kusoma kitabu cha Matendo. Akanipa mfano hata kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari ukianzia sura ya Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Sura ya 10 mstari wa kwanza,
Akanipa mfano huo, akaniambia ya kwamba watu wengi wanafikiri kwamba mimi sio Mungu wa kanuni. Kwa nini Mungu aliamua kutoa? Aliagiza kutoa. Na ndio maana shetani, kwa sababu alijua hiyo kanuni ipo, kwa watu wa shetani ndiko kwa watu wanatoa sana. Na ndio maana ukisoma, na ndio maana hata ukifuatilia leo. Na ndipo hapo aliponiambia kwamba manabii wa uongo wenyewe, kwa sababu walipoenda kwa baba yao shetani, ili ile nguvu ya kuwasaidia watu hao mashetani ni kutoa. Sasa upande wa pili sisi hilo eneo tumeliweka kama ziada. Kwa sababu tumeliweka kama ziada, shetani anatenda kazi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kanuni ya baraka ni kutoa. Asikudanganye mtu, mtumishi wa Mungu. Kanuni ya baraka ni kutoa. Na ndio maana kuna watu wengine ni watenda dhambi, ndio maana wanaweza wakaenda mbinguni, kwa sababu kama hivi Kornelio hakuwa mtu wa Mungu, lakini alijua kanuni ya kutoa. Alipokuwa akitoa, Biblia inasema ya kwamba hazina ya mtu ilipo na roho yake ipo. Roho yake ikaonekana kule, moyo wake ukaonekana kwenye sadaka zake, kwenye ufalme wa Mungu. Ulipoonekana, Mungu akatuma kwamba haiwezekani sadaka iende peke yake. Na ndio maana nisikilize, nisikie vizuri. Nilisema wakati mara ya kwanza naelezea, nilisema hivi, mtumishi wa Mungu, kama unakumbuka Eric, nilisema kwamba kuna watu wanatoa zaka haiwezi kumfanya mtu aende mbinguni. Nilisema hivyo. Kuna watu wengi waliniuliza maswali. Unajua ni kwa nini nilisema hivyo? Nilisema hivyo kwa sababu gani? Mimi nimewahi kushuhudia mtu ni mwaminifu sana kutoa fungu la 10, lakini anazini, ana nyumba ndogo. Jamani, hii tuulizane, hawapo watu wa aina hivyo makanisani? Kama zaka ingekuwa ni sheria kwamba mtu ataenda mbinguni. Ukisoma Biblia, zaka inakusaidia kukulindia vile vitu vyako, lakini sadaka inayopeleka moyo wako kwenye ufalme wa Mungu ni dhabihu.
ambayo dhabihu unaitoaje?
Dhabihu.
Una
Dhabihu sasa ni ile sadaka ya moyo wa kupenda.
na kwa kutoa
Kwa kupenda, ambayo sio zaka, sio sheria.
sio sheria.
Inatolewa kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndo moyo wako kwa sababu umetoa kwa kupenda, lakini zaka ni sheria. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu sasa. Tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu nalitukuza jina lako na kulinua. Ninasimama mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Ninakushukuru kwa sababu utakuwa na kila atakayesikia ujumbe wako. E Bwana, utakuwa pamoja naye kwa jina la Yesu. Ninawabariki wote kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tumepata muda mrefu wa kumsikiliza nabii wa Bwana, nabii wa Kristo Esther Emmanuel Masanja ambaye ametueleza hapo mambo mengi. Alikuwa akizungumza tulivyokuwa off camera, akasema anazo shuhuda nyingi na jumbe nyingi Ambazo alizitoa nyuma kwa ajili ya kuzimu. Sasa kuna shuhuda nyingi na jumbe nyingi za kuushuhudia ukuu na matendo makuu ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuyapata hapa hapa. Endelea kufuatilia Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax. Shalom, umebarikiwa.
PromoverTV, a home of testimonies.